Kituo hiki hakina sehemu ya waiting area. Ukitazama hapa kuna majengo maalum ambayo yanashughulika na idara maalum, lakini hakuna sehemu ambayo unaweza kukuta watu wamekaa wakapata sehemu ya aidha kuwasubiri wagonjwa wao au kusubiri kupata huduma. Kwa hiyo tutakwenda kujenga waiting area hapa katika hospitali hii. Nithibitishe sasa GSM Foundation itaenda kudonate milioni 60 kwa ajili ya maendeleo ya kituo hiki. Lakini pia tumeelezwa hapa kuna changamoto kubwa ya kuunganisha kutoka jengo moja kwenda jingine. Kwa mfano, mama ametoka kujifungua, anatakiwa apelekwe wodi ya wazazi. Baada ya kujifungua atatumia njia gani wakati wa mvua, lakini tusisahau pia wakati wa jua. Kwa hiyo tutakwenda kujenga walkways ya kuunganisha majengo yote yaliyokuwa hapa. Zaidi ya hapo, yako mahitaji mengine mbalimbali ambayo pia tutayahudumia, lakini ni kubwa pia ambalo limetugusa zaidi ni eneo la premature babies, neonatal, ndio kitaalamu wanaitwa? Yes, neonatal. Ni eneo muhimu sana kwa changamoto ambazo ziko hapa. Tunaambiwa watoto zaidi ya 200 wanazaliwa kwa mwezi. Hatuombei, lakini kuna chances pia za watoto kuwa wamezaliwa wakiwa njiti au premature au neonatal kitaalamu. Watoto hao watakuwa wanapata changamoto kubwa kama hakutakuwa kuna huduma yao. Mbele yako Mheshimiwa DC ni system kamili inayoweza kumhudumia mtoto kutokea pale atakapozaliwa mpaka atakapokuwa tayari sasa kwa ajili ya kuhamishwa wodi. Na hiki unachokiona hapa ndio full set inayoweza kumbeba huyo mtoto ambaye ni premature. Tumeleta hapa kama sehemu ya contribution yetu kwenye kituo hiki, na naamini itaenda kuokoa maisha ya watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati au premature. Kwa hii pia ni donation nyingine Mheshimiwa, na kupitia GSM Foundation na umuhimu kabisa wa siku ya kuzaliwa Mr. Ghalib, hii ni sehemu ya donation.